Mbalimbali, kazi mbalimbali, njia mbalimbali, sehemu mbalimbali, boma lako, mji yako, kazi yako, Mungu amekulinda. Amelinda watu yako, amelinda ndoa yako, amelinda biashara yako, amelinda kazi yako, akakuvusha katika mwezi wa Disemba. Mwambie asante, asante kwa mvua, asante kwa kaunti yetu ya Busia, asante kwa nchi yetu ya Kenya. Shalom Kenya, shalom kanisa la Faith Pioneer. Ombea watu yako, ombea kazi yako, biashara yako. Ombea mwezi wa 12 Mungu akuelekee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako tuko kanisani. Mwambie mshukuru Mungu kwa mwaka hii yote. Ametutendea mema. Ametuwezesha tumuone mwezi wa 12. Amen.
Amen.
Na mwezi wa 12 tuombe sana, tufunge na amani.
Amani.
Usiweke mtu kwa moyo wako. Ambia mwenzako, mtu kwa moyo wako. Nani kwa moyo wako? Ni shangazi, ni mjomba, ni baba, ni mama, ni mshiriki wako, ni wanakwaya, ni wanayouth, ni viongozi wa jumuiya, ni karanga. Haleluya! Wacha niwaambie, jinsi ufungako mwaka na kufungua ndio jinsi utakokuwa. Ukifunga vibaya mwaka ujao utakuwa tu vibaya. Kifunga imefura utafura mpaka mwaka ujao. Ukifunga na vile unakuwa mwenye vita kwanza mwaka ujao utakuwa times 10. Funga mwaka na uzuri jameni. Amen. Sasa hii ndio mwezi wa vita. Hii ndio mwezi waganga na wachawi na ya ukoo yenye familia inakimbia. Inakimbia kitafuta injury. Iandame wewe ni mawindo, mawindo ya waganga, mawindo ya wachawi, mawindo ya mapepo. Usipoomba haya mawindo yatakuangukia. Amen.
Amen.
Na haya kabila wanataka kuwa mawindo, lazima tuombe tuwashinde. Na ukitaka kuwashinda, toa vikwazo kwa moyo. Haleluya. Kama utoe vikwazo kwa windo, ngoja mawindo na kuandama, mawindo wachawi itakuandama. Utawekwa kwa mitego. Mitego ya ajali, mitego ya kafara, mitego ya visirani, mitego ya mikosi, mitego ya umaskini, mitego ya madeni, mitego ya matalaka, mitego ya vita, mitego ya nasa, mitego ya tamaa itakuandama. Tafuta Yesu ushi.
Ushinde.
Tuko pamoja. Tafuta Yesu ushi.
Ushinde.
Sasa unatafutwa. Watoto wako wanatafutwa. Biashara yako inatafutwa. Wanatafuta nyota Mungu anaweka ndani yake kwa sababu fika mwezi wa 12 kwa neema tu. Wanashangaa umefikaje? Sasa nyota inatafutwa, huyu mtoto anatafutwa, ndoa yake inatafutwa, biashara yake inatafutwa, kazi yake inatafutwa. Kwa hivyo hii mwezi wa 12 ni mwezi wa kuomba sana. Amen.
Amen.
Ombea watu yako, ndoa yako, boma yako. Watoto likizo sasa kwa mwezi mmoja. Waombei mwezi ambao ni mzito. Mungu awalinde watoto wetu ili wafungue mwaka wakiwa washindi. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Luka 1:28. Hii mwezi mkubwa tumeingia kwa neema. Omba sana, ukiwa kwa nyumba saa ngapi? Omba. Bila maombi hatuwezi shinda. Maombi ndio silaha pekee ya Mkristo. Tukitumia sadaka la maana la Yesu Kristo kama sadaka, damu yake dhamana kama sadaka. Damu ya Yesu ndio sadaka letu.
Watu wa makafara damu za ng'ombe, za mbuzi, za kondoo, za ndege, za wanyama, lakini damu ya Yesu ambayo iko ndani yetu tutawashinda katika jina la Yesu. Na tutawashinda moyo wako ikiwa msafi.
Amen.
Kama moyo wako ni kiburi na vikwazo na hasira, sahau.
Amen.
Mpendane, mpendane.
Amen.
Ndio na Mungu ametuleta hapa sababu kwa njia tofauti. Kila mtu anatoka kwa ukoo yake, kwa familia yake, kwa eneo tofauti, akakuja akaingia kanisani akakolewa hapa, akakombolewa hapa. Mpende vile alivyo. Una nguo ya 50,000, mwingine 5,000, mwingine shilingi 200, wote ni watoto wa ye.
Yes.
Una nyumba mabati ya matope, ya nyasi, ya semi, ya block, nyi wote ni watoto wa ye.
Yes.
Mpendane. Si nilikuwa na block na katolo wa nyasi. Si hata ulikuwa na nyasi. Si wewe ulikuwa na nyasi. Kama umepata block na katolo wa nyasi. Hujui kesho. Hujui kesho. Amen. Naweza kuona ukaona imekataa, ukaona mtu wake ndio nani? Ndio mkubwa kwa serikali ama mkubwa kwa NGO. Amen. Na akajenga hiyo nyumba kushinda hata yako. Haleluya. Soma.
Tasoma Luka 1:28. Biblia inasema hivi: akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Malaika atuma kwa nyumba ya Yesu, kwa Mariamu. Na ndio malaika tunaomba atume kwa nyumba yako hii Disemba. Kwa sababu kuna madhabahu ya kafara, kuna madhabahu ya mauti, kuna madhabahu ya kifo, inaona kazi yako, inaona biashara yako, inaona watu yako, na lazima tuombe malaika ashuke kwa nyumba yako, kwa biashara yako. Lakini Mungu akaangalia, oh, Mariamu yule anafaa abarikiwe. Soma.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana
Salamu aliyepewa neema ni kwa sababu ya neema tu, si kwa sababu nguvu zako.
neema
Ndio umefika leo, si kwa uwezo wako, ni kwa neema na uwezo wa Roho Mtakatifu nimekufanya umefika leo. Sasa hiyo neema ilimshukia Mariamu, na vile mshukia Mariamu akatenda neno la Mwenyezi Mungu, ilibidi malaika atumwe. Sasa kuna malaika anatuma hapa Desemba kubariki maisha yako, na ukiwa na vikwazo na hasira na chuki na roho chafu, malaika gani anakutembelea? Sasa hivi unaona kifo iko mingi. Mwezi wa 12 mwezi wa matanga, vifo, visirani, mikosi, tamaa mbaya. Wengine utakuta wengine siku za kama hii kuna likizo mbalimbali, unaenda kuona wazazi, kuona jamii ambayo ni sawa, lakini kuna wengine wanaenda kwenda kwa madhabahu yao watengeneze vile mwaka ujao itakuwa, wachukue nyota ya wengine, mwaka ujao nyota zao zing'ae. Wengine wasikaenda kwa sherehe ama waenda ati nyumbani kwa kitu, wanarudi huko kutengeneza madhabahu ya. Na wewe tengeneza madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ndani maishani mwako, ili malaika anapotembea akumbuke watu yako.
yao.
Kesho anaenda form 1, kesho anaenda form 2, kesho anaenda grade fulani kwa maisha ya mtoto. Mngeenda university, mngeenda college, mwingine amemaliza anataka kazi. Amen. Mwingine kuoleka, mwingine kuoa.
Amen.
Bila Yesu ndani yetu tutapataje? Ndio Mariamu akinyenyekea kwa ile neema, Biblia inasema kwa sababu ile neema ilikuwa ndani yake, ndio malaika tumo ndani yake. Na mimi naomba hiyo hii Desemba neema ya Bwana Yesu ijae ndani yako, ijae kwa watu yako, ijae kwa kazi yako, ijae kwa boma yako.
Amen. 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 Amen.
Anayekuwa anafikiria ataua boma, ataua watoto, ataua biashara, ataua kazi zao, ashindwe katika soma.
Jina la Yesu. Salamu ewe uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana
Malaika akaambia usiogope, tuko Desemba sasa, wakati wa malimnati, wakati wa waganga, wakati wa chawi, wanatafuta watu wako, wanatafuta maisha yako, usiogope, usiogope, usiogope.
usiogope, usiogope, usiogope.
Ng'ang'ana, utashinda.
Amen.
Hii neema tunaomba leo utavuka nayo. Amen.
Amen.
Amen. Unajua Desemba na Januari huwaga ni mapacha.
Amen.
Hii ni kutoka, ile ni kuingia. Amen. Ni mapacha.
Amen.
Kufunga na kufungua. Ni
Mapacha.
wameshikana hivi. Vile unatengeneza Disemba yako ni vile Januari yako itakuwa. Ukiharibu Disemba, sahau Januari, kwa ile mbele itakuwa mbaya. Ndio kwa sababu tumeanza tarehe 1 na maombi ya neema, maombi ya damu ya Yesu, maombi ya kibali, maombi ya upako, ili kushukie. Ikifika Januari, sehemu ya pili ya mapacha, ukwe mshi.
Mshindi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambaye mwenzako hii Disemba nitaomba sana.
Amen. Hii Disemba nitaomba sana.
Nitaomba sana.
Nitaomba sana.
Nilikuwa na vikwazo, nilikuwa na hasira, Yesu anisamehe.
Nilikuwa na vikwazo, nilikuwa na hasira. Yesu anisamehe.
Lakini Disemba nitaomba sana ili mwaka ujayo niweze kufaulu.
Lakini Disemba nitaomba sana ili mwaka ujao niweze kufaulu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu ilimshukia nani?
Mariam.
Mariamu. Kwa sababu ya nini? Alijazwa na neema. Na ndio mimi naomba wote hapa, vijana wote, ni wanakwaya, ni wayouth, ni wazee wote, ni viongozi wote, naomba hiyo neema washukie.
Amen.
Mwaka ujao wangae katika, kama ni vizuizi, kama ni vikwazo, kama ni majira fulani ya ukoo yao, ya kimila, ya maadui, ishindwe katika soma.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto.
Amen.
Amen.
Amepata neema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Umepata neema uko na watoto. Walikulani wewe ni mtasa. Umepata neema uko na kazi, uko na boma lako, umejenga boma lako. Neema tu umejenga boma. Neema tu umemaliza shule. Neema tu umekojoa kama una kazi utakuwa na kazi. Haleluya. Kwa sababu Desemba ndio watu wanawinda cheo za watu, cheo wanawinda, ofisi za watu, biashara za watu, kazi za watu, ndoa za watu zinawindwa Desemba.
Amen.
Hata mwingine anakuja kwa boma siku anakuja kuona mahali. Amen. Sasa sio mchezo. Amen. Amen. Biblia inasema alijazwa neema. Ile neema ilikuwa ndani yake nikafanya malaika tu. Hata sisi wote hapa ni vijana, ni wanakwaya, ni wazee, ni viongozi wote, ni washiriki wote, tumejazwa neema.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Kuna wengine walikuwa wameshaenda.
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Lakini neema, tumejazwa neema. Maana yake kuna wengine mwaka ujao Mungu ametuwekea. Hiyo neema ina kazi ndani yake. Hiyo neema ina biashara ndani yake. Hiyo neema ina upako, ina kibali, ina ushindi kwa watu wetu, ina ushindi kwa masomo, ina ushindi university, ina ushindi kwa college, ina ushindi kwa kazi mpya kwenye ofisi. Pigania neema kwa ndani yako, uilinde. Ilinde Desemba hii. Amen.
Amen.
Linda ile neema Mungu amekupa. Hakuna mtu atakulindia, ni wewe utalinda hiyo neema. Mariamu kulinda neema anatumia malaika. Na mimi naomba leo ulinde neema, malaika atuwe kwa maisha yako.
Amen.
Atuwe kwa maisha yako.
Amen.
Atuwe kwa maisha yako. Atuwe kwa maisha yako.
Amen.
Atuwe kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Katika Amen.
Jina la Yesu. Amen.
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 Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 5:8. Nifuate tu. Utasema kweli hii siku tarehe 1 Mungu alikuwa akusudi nikuje kanisani ili nibarikiwe na hiyo neema ya Mariamu inishukie. Hiyo neema ya Mariamu iko hapa tu, utaipata wewe, utapata. Hakuna mwingine, wewe umeingia hapo utapata.
Napata hiyo.
Hiyo neema tena kwa biashara yako, hiyo neema kwa kazi yako, watoto yako, vijana wako itatembea. Wanasema haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Wanasema biashara ifanye chochote, Mungu anafanya kitu kwa hiyo biashara. Soma.
Tasoma Waamuzi 5 mstari wa 8. Walichagua miungu mipya, ndipo kuliko kuwa vita malangoni pao. Je, ilionekana ngao ya mkuki, ngao au mkuki katika watu 40,000?
Amen.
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 Walitembea miungu fulani, walikuwa na uchawi fulani wa fulani, kukonga watu, kuharibu watu, Kulani watu. Ndiko sahihi. Kuna mingi imeandaliwa, kuna madhabahu imeandaliwa kukumaliza, kuleta ajali, kuleta mikosi, kuleta visirani. Watu walikuwa sijui wangapi wanamaliza. Ndio Desemba hii kuna watu wengi watafika wale walikuwa wanafikiria kulingana na kwa nyumbani, watajikuta njiani wamepata ajali, wengine wanagojeka, wengine kwa CU, wengine itawezekana, lakini naomba hiyo neema ishuke. Ni barabara unaenda kutembea, Mungu atakase barabara. Ni sherehe unaenda kwa sherehe nyumbani huko, Mungu akuongoze ufike huko nyumbani kwa sherehe salama salimini. Na wale baki Busia punga wali, kwa sababu sasa kuna mawindo ya waganga na wachawi. Wametoa mapepo yao kwa barabara, wametoa pepo yao kwa maofisi, kwa makazi, wanapigania ofisi, wanapigania kazi, wanapigania biashara, wanapigania ndoa yako, wanapigania watoto yako, wanapigania boma lako, wanapigania shamba yako. Ni mawindo, ni mawindo ya kafara. Na ndani yote ni mauti na kifo. Ndio sasa kifo ni mingi. Watoto wazuri wanaacha shule wanaharibika, sikupenda kwao. Jana wazuri ambao wangesaidia na kuimba kanisani, unaona wanaacha ikifika Desemba wanaacha mambo ya kanisa. Ni hiyo neema ndio makotayo. Inafika Desemba 20 anaonyakua. Kwa ndugu wazuri, wana wazuri ambao tusipoomba hii neema haitakuwa ndani yetu, lakini ukiomba hii neema itatusaidia hata miaka na miaka na miaka na miaka na milele na milele.
Amen.
Amen. Soma.
Walichagua miungu mipya, ndipo kuliko kuwa na vita malangoni.
Ndio hiyo. Walichagua miungu mipya, walitengeneza. Sasa wamekasirika, wamekasirika. Kama ni uchawi wamenunua manyoka, wamenunua majini, wamenunua vitu mbaya mbaya kwa sababu ya wewe. Kwa sababu ya wewe. Kama alikuwa na nyoka tatu amechagua amenunua nyoka 10. Wanajijaza upako wewe uchawi. Lazima wanunue hizo wanyama. Lazima wanunue hizo majini, lazima watoe kafara ndio wapate upako ya kuumiza wewe. Amen. Soma hapo tena.
Walichagua miungu mipya, ndipo kuliko kuwa na vita malangoni pao.
Ndio hiyo. Malango ni hii ni tarehe 1 malango ya Disemba.
Yes.
Ndio hii tumeanza.
Eh.
Baraka Disemba, imani Disemba, neema Disemba, upako Disemba, imani Disemba.
Eh. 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 Eh.
Hao pia wanajua, wanaangalia wewe pia tarehe 1 umeenda kanisani kuombea nini?
Yes.
Ni watoto yako, ni baba yako, ni mji yako, biashara yako.
Eh.
Sasa pia wamekaa. Unataka malango gani? Ni malango ya kazi, ya biashara, ya ndoa, ya mali, ya boma, ya kujenga. Wanaangalia nao wamekuja na madhabahu ile tele tele kuvunja hiyo nyota yako waichukue. Na ukiregea sinaenda.
Kabisa.
Sinaenda.
Kabisa.
Amen. Na niko sahihi.
Amen.
Malango Disemba tarehe 1 wako tayari fanya chochote ili maisha yako iangamie, watu wako angamie, ndoa yako iangamie, lakini damu ya Yesu ambayo ni sadaka ya pekee, hatutaangamia, tutashinda katika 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 katika.
Eh. Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ambia mwenzako, hii itashinda katika jina la Yesu.
Hii tutashinda katika.
Nitashinda.
Nitashinda.
Nimejazwa na neema ya Bwana Yesu.
Nimejazwa na neema ya Bwana Yesu.
Nimejazwa na damu ya Bwana Yesu ambayo ni sadaka ya pekee.
Nimejazwa na damu ya Yesu ambayo ni sadaka ya pekee.
Nitashinda.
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 Nitafunga Disemba na nitafungua Januari.
Tafunga Desemba, nitafungua Januari.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Vigelegele!
Amen.
Furahi ukiona na Yesu, kwa sababu bila Yesu huwezi enda mahali. Wako tayari wamekaa, wanakuwinda, walinda watoto yako, kazi yako ile mama yako ile umesema nitaenda kujenga mahali pale. Sasa amekuwinda, waharibu biashara usijenge. Ama ukijenga inafika kwa lito. Mekwama kwa lito. Ingine imeisha, imebaki tu mlango kuingia hata kufikia mimi naenda weka box uingie tu. Si imeisha? Amen.
Sasa imekaa dakika 5, unakuja tu mlango, mlango, mlango. Mwingine anakuja tu dirisha, dirisha, dirisha. Kaa huko ndani huko, Mungu ataleta vitu vingine mara moja. Amen. Mwingine ndio hii hapa, yake imeniisha, amekaa tu hapo. Hataki kuingia. Mimi naomba leo uingie. Amen. First Kings chapter 18 verse 21. Mwezi wa madhabahu, mwezi wa miungu, lakini damu ya Yesu pekee itakulinda. Tuombe watu wetu, tuombe kanisa yote, tuombe wanakwaya, tuombe wana youth, tuombe jumuiya zote, tuombe wageni wetu ambao walio kanisani, tuombe. Sio tena kishaona wageni wameingia mahali hapa, muda kidogo wanateleza kitu na kuingia wanatoka. Sikupenda kwao, tuombee wasima. Soma
Tasoma Wafalme wa Kwanza 18:21.
21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Ehe. Ah. Watu walikuwa wengi na waganga na wachawi walikuwa 450. Elia pekee yake.
Peke yake
Hii mwaka yote Mungu amekulinda. Mbona sita sita tu? Kuna kitu tunaombea hapa, kesho utamwona sijui Modika, hiyo sijui utamwona Uganda huko, utamwona sijui Kopoti huko, utamwona kule mwenye kutoa vioo pale si Bulanda, si pale Mabare. Ya amenyamaza, ni wewe unaendaga huko, twende. Utashinda toka nini? Unaenda mahali na mtu yako na nyumba yako, ukabomoa nyumba yako, ukabomoa mtoto, ukaenda shida. Ile neema iliokolewa hapa. Mbona usikuja uombewe alafu uende kanisa, uende hospitali? Natembea huko nje nje tu. Mchungaji anioni, lakini Mungu anakuona. Elia anaomba mnasema mpaka lini? Kama mtaki Yesu Kristo basi abudini waganga wenyu na wachawi
wenu.
Lubunga. Amen.
Amen.
Kama hutaki Yesu ya nini? Na wanajua kwamba wana hasira, watakuwekea uchawi, unaenda huko na kukutana na madhabahu. Soma.
Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Aha. Aha.
Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu.
Elia alijua siri ya Disemba. Ajua Disemba ni siku wachawi na waganga wanachukua nyota za watu. Sasa ile ni bila sanja watu hiyo Disemba awaambie ukweli, wakizubaa nyota yao inaenda. Nakwambia mtafikiria kwa wabali mpaka lini? So
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana.
ni wewe, maisha yote yako, ndoa yako ni wewe, ni wewe. Anakuja kuomba hapo kilia Mungu ni wewe.
Mimi.
Huyu pia analia yake, huyu analia yake. Hana alipoenda pale kulia mambo ya tasa, hakuambia yule bibi mwenzake ama bwana yake ati niombee hivi. Watu wengi wanakuja hapa kuambia mtu akuombee hivi. Wewe macho nane. Unaomba unaambiaga karaka akuonyeshe ndio utaomba. Sinakuja tu yenyewe automatic. Hata kama alikuonyesha siku moja lakini sasa ya roho imeingia ndani na kuonyesha tu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Soma.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Ehe.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, Wasitie moto chini yake.
Ehe. Ehe.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini yake.
Eh. Ehe. Ehe.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu,
Waombe kwa Mungu wao.
Mungu wao.
Mungu wa manyoka, ya makobe, ya machura, ya panya, ya barini, ya kaburi wao.
Waombe
Na ndio wameamka, wameomba leo, kwa sababu Mungu anaye maombi yao. Wewe amuka na maombi ya ye.
ya Yesu.
Soma.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ehe.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu awe ndiye Mungu.
Eh. Ehe.
Na watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Eh. Eh.
Eliya akawaambia manabii wa Baali.
Watu wakasema ni yale mazuri, kwa sababu waganga wachawi walikuwa wanapenda kutoa matambiko ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na wakiongea inatenda isha. Walijua, wakajua vile Elia amesema mambo ya ng'ombe hapa tutamshinda, kwa sababu alizoea tukitoa ng'ombe ya kafara na tuombe maombi yetu ya miungu tutashinda Eli.
Yeah.
Lakini hakujua kwamba Mungu hiyo mwaka Mungu ameleta tofauti Disemba, ameleta fire, ameleta mo.
Desemba.
Wakujua hawa waganga, hiyo miungu zinaongea, hiyo majini yao inaongea, hiyo manyoka yao inawaambia, hiyo makobe yao inawaambia. Lakini wakati wa Elia alisimama, hiyo makobe, hiyo manyoka, hiyo majini ilinyamaza kimya.
Amen.
Naomba hii Disemba majini yote ya ukoo yenu, ya pale kwa kibanda, pale kwa biashara, pale unaponaishi, ya boma yenyu, ya ukoo yenyu, inyamaze kimya.
Kwa jina la Yesu. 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 Kimya.
Mwingine anasema inanisaidiaga yeye. Inyamaze kimya inanisaidiaga wewe, wacha. Imekusaidia wapi wewe? Ambie mwenzake imekusaidia wapi? Karaka amekataa kushika huyu mwenzake mkono. Anafikiria hivi. Amen.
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 Ilinyamaza kimya. Majina ya uganga inaongea. Majina ya wachawi inaongea. Madhabahu ya familia waga inaongea. Inaenda kujua pale unaenda, pale utakuwa, vile utaoa, vile utakuwa na watoto, inajua. Lakini damu ya Yesu ikiwa ndani yako, wanyamaza kimya. Wametafuta duka yako, damu ya Yesu ndani yako, wanaombea duka, wanyamaza kimya. Haleluya. Soma.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Bwana Mungu wenu, wala msitie moto chini yake. Wakamtwaa ng'ombe waliopewa
Saa hii Disemba, naona mtu ukiomba namna hii, kila mtu anapewa malaika 10,000. Kwenda kumtetea. Wana malaika wa nguvu, naye waganga wasema wameungana wengi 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 kwa sababu ya maisha yako.
kwa nguvu.
Zingine waganga wanataka kumaliza, mwingine kwa ofisi, mwingine kwa kibanda, mwingine kwa biashara, wengine na ukoo, wengine pale mabare, pale mauko, pale wapi wako au uone hesabu ni karibu hata 10,000. Lakini damu ya Yesu peke yake inavunja wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia vile nyinyi wengi, tengenezeni madhabahu yenu. Waganga sio wanaunda madhabahu, madhabahu ya kafara, madhabahu ya tambiko, madhabahu ya mauti, madhabahu ya talaka, madhabahu ya tamaa, madhabahu ya visirani, wanaunda ili wachukue nyota yako, nyota ya mtu yako, nyota ya ndoa yako, nyota ya biashara yako, nyota ya kazi yako. Wanaandaa madhabahu ili wachukue, wanaandaa madhabahu ili wakuharibu, wanaandaa madhabahu kuleta visirani, kuleta ajali, akuletee mikosi. Lakini damu ya Yesu mwezi wa Disemba itatupigania. Amen.
Amen.
Soma.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Yawa ni kwa sababu yeye alikuwa na moto wa Mungu, kibali ya Mungu, neema ya Mungu ilikuwa ndani yake. Ile neema ilikuwa kwa Mariamu ndio pia ombe kwa ndani yako. Ile mchawi kipanda, ule mchawi ofisi, ule mchawi kwa ile eneo yenu, kwa ile kwa ile akijaribu kimocho ya isukamate.
Amen.
Neema ya Yesu iko ndani yako.
Amen.
Ilikataa kuongea. Ilikuwa zinaongeaga lakini pia kwa Elia haikuongea. Na mimi naomba mapepo yote na kutumiaga wakituma kwako isiwarudie tu. Wametuma kwa watoto iwarudie. Kwa biashara yako iwarudie. Kwa pesa yako iwarudie. Haleluya. Haingeweza kuongea kwa sababu neema ile iliingia kwa Mariamu ilikuwa pia kwa Elia. Hiyo ndio neema naomba asubuhi ya leo iingie ndani nyinyi wote. Pokea hiyo neema, pokea hiyo power, pokea ile kibali.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Ukienda kwa nyumba, ukienda kwa kazi, ukienda kwa biashara, safari mbalimbali, Yesu akulinde, moto wake ilikulinde, moto wake wake.
Amen. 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 Amen.
So
Wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyewajibu.
Haiwezi sikia kwa sababu neema yako na neema. Neema iko na wacha kuogopa. Mariamu anaambia usiogope. Na mimi nakwambia usiogope. Wameweka watu yako kwa ndoa yako, biashara yako, usiogope.
Amen.
Mtoto atasoma, kazi atapata, ndoa atapata, maisha yako mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ile imani iko ndani yako, neema iko ndani yako, itabariki boma, itabariki watoto, itabariki kazi, itabariki biashara katika.
Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Usiogope. Ukiogopa na kunasa na kama windo, kuna kuogopa. Damu ya sadaka ya Yesu Kristo ni amana ndani yetu.
Amen.
Tusafisha, itutakasa, ikitubariki na tufungue na turehemu. Amen.
Amen.
Soma.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu Mungu wenu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala.
Upako ya neema ikiwa ndani yako, anasema toka na soma, anaambia toka na soma katika jina la Yesu.
Amen.
Utacheka, nitacheka katika jina la Yesu. Utoa, nitoa katika jina la Yesu. Haleluya. Unamtukuza Yesu. Ukiongea tu hivyo na hivyo tu, ile madhabahu yao inakufa yote. Itaongea, wakienda kwa kioo, wakienda kwa maji, kwa ile uganga yao walichoangalia kwa kioo, angalia kwa maji, ukienda angalia kwa ukuta, hawatakuona. Kwa sababu umezingirwa na moto wa Yesu. Amen.
Amen.
Umezingirwa na moto wa Yesu.
Wa Yesu.
Ambia mwenzako usiogope. Umezingirwa na damu ya Yesu.
Usiogope.
Umezingirwa na damu ya Yesu. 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 Katika
Jina la Yesu.
soma. Hata kama utakushika mwenzako shughuli yako. Nikiongea mimi nikihubiri nahubiri na wewe. Sasa unasikia hivyo, nikisema shika mwenzako ni upake na shukuru mimi nakubariki wewe na bariki huyo. Sasa najua umekaa hapo nyuma unaangalia kama video ama sinema. Lakini kama ingekuwa Facebook ingekuwa kwa Facebook. Haya twende.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyokuwa desturi yao.
Wakaona mambo ya sikio, wakajikatakata na visu na wembe, wanajikatakata lakini wote wanaenda kuisha. Kama watu wakoka Disemba hii wakwishe wote.
Kwa jina la Yesu.
Wamekuhangaisha muda mrefu.
Yeah.
Kama ukoki wakwishe
Wote kwa jina la Yesu.
mapanga yao, visu yao, wembe yao, iwakate kate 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 katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Papa. Jina.
Amen. Uko pamoja kweli? Uko na mimi? Enda na mimi. Kuna kibali nashuka ndani yako, mimi naenda hivi tu. Isikize tu vizuri. Kuna nguvu unapokea itakulinda hii Desemba yote.
Amen.
Soma.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Amen. Ndio sasa hivi manabii wako wengi, wengine ndio ukweli, wengi ndio waongo.
Amen.
Mmoja mmoja ndio ukweli. Mwingine anakutabiria mambo ulishinda 2004.
Amekupata sana leo. Na unajua, naona haina hii. Na ni vitu ulishashinda zamani. Anayekuja shida yako ni moja, umetemeka. Umetemeka. Mariamu alitemeka. Wewe Mungu amekubariki, ulikuwa tasa. Mungu amekubariki watu wamesoma. Mwingine amemaliza university, mwingine kwa secondary, mwingine primary. Huyu anakuja na unabii wake. Hatunajua mtu wako fulani anasoma na wako amesoma, mwingine kwa huko, mwingine kwa hapa, mwingine kwa hapa. Eh? Hatu unajua ile ajali, mwingine alinikuja kwa nyumba ya Wednesday. Alipata mnabii mmoja akamwambia, ati wewe ulipata ajali, akajali nyingine inakuja hii Disemba. Hata mama amekimbia kwangu, ana wasiwasi. Amen.
Amen.
Alishinda roho ya ajali ile imebaki yeye peke yake, anafaa watu wake ndoa zao, masomo yao ifaniki. Sasa anashtuka, anarudi kwa mambo yake. Kumbe ajali ambayo inanifuata, kumbe ajali ambayo inanifuata. Ndio wewe, mwambie ndio wewe. Kidogo manabii wengi wengi. Hapa hizi sema na nyamaza. Au si?
Semi.
Ndio tunaombea hapa, anabarikiwa mzuri, hata ameng'ara. Angalia vile ameng'ara. Angalia vile uso inang'ara. Amen. Hapa akitoa sadaka ni shilingi 100 ama shilingi 200 ama 50, lakini wacha aende huko. Mundika huko bado anaendaka 2,000, 10,000, Komodo huko sijui 20,000. Na gala yake ndio hii. Gala yake hajatoa chochote.
Chochote.
Sasa ile mambo inaumana huko anakuja, mchungaji, mchungaji, mambo ni matinyi. Sasa mimi nafanya nini? Wewe utafuta matinyi, ukaleta matinyi. Soma. Na hiyo nitaki, lakini tuende mbele.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa jioni wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hakuna sauti aliyejibu kwa sababu Eliya. Neema ilishuka kwa Eliya, na naomba leo neema ishuke kwako. Ule roho chafu ya usiku wa manane inayosumbua watoto, inaamsha wewe.
Maisha yako.
Hiyo roho ifanye nini? Inyamaze.
Amen.
Anayesumbua biashara yako, kazi yako, kibanda yako, anyama.
Anyamaze.
Ambaye kwa barabara uchawi, atukiruka kwa wazimu, ukiruka biashara iharibike, ile itanyamaza katika.
Jina la Yesu.
Amesema utabarikiwa na mtoto, utakaa wewe acha, utabarikiwa. Amen.
Amen.
Hata tembea kwa hiki kiduka yako, weke madawa yake, aweke madawa yake hapo. Madawa, mwambie weke tu. Kesho anakuta hiyo duka inazidi kunawiri. Watu wako wanabarikiwa. Mwambie weke, mwambie weke. Vizuri hivi anashesha moto ya damu ya Yesu. Moto Yesu. Choma hiyo madawa, choma hiyo uchawi, choma hiyo uganga, choma hiyo ilizi.
Choma, choma, choma yote.
Zinachomeka hiyo. Na tunapofanya zichome tunawarudishia.
Amen.
Chomeka, rudi huko. Amen. Soma.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana.
Akaona madhabahu ya Bwana Yesu. Ndio iko hapa.
Amen. Amen.
Tumeona madhabahu ya Bwana Yesu hapa.
Amen.
Ambaye inahusu maisha yako.
Amen.
Inahusu Disemba.
Amen.
Kuna maadui wamekaa. Kuna ukoo imekaa. Kuna familia imekaa. Kuna mtu amekaa mahali anakuwinda. Na damu ya Yesu leo itembee na wewe.
Amen.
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 Akawasanya wote, akaambia watu wote, mganga ameshindwa, chawi ameshindwa. Mimi nakwambia mganga anakusumbua leo, aenda kushindwa.
Amen.
Hii uchawi yake inaenda kurudia, inaenda kupiga yeye ashinde. Baada ya kwenda kwa waganga kuroge, atatafuta njia ya kuponesha watoto yake ama boma ya. Amen.
Amen.
Soma.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana ambayo iliyovunjika. Ndio waganga walikuwa wameharibu maisha yake, wameharibu nyumba yake, wameharibu. Akaamua mimi Disemba hii tarehe 1 Jumapili ya leo nitaombea kazi yangu, nitaombea watoto yangu, damu ya Yesu pekee itanilinda, itanibariki, itanitakasa.
Amen.
Akasimama na imani.
Amen.
Tengeneza madhabahu ya Kristo kwa moyo wake, kwa nafsi yake, kwa watoto yake, kwa boma yake, kwa mji yake, kwa biashara yake, kwa kazi yake.
Yes. Amen.
Alafu akachukua Mawe 12 ambayo inahusu kabila ya Israeli. Na mawe 12 hiyo ni nini? Watoto yako, kazi yako, biashara yako, ndoa yako, ambayo Mungu amekufikia Disemba, amekufikia na mambo fulani mazuri. Unaiombea ile ufikia Disemba, unashukuru, unaambia Mungu mwaka ujao ikuwe maradufu.
Maradufu.
Katika mawe 12, mawe 12 wewe. Wewe sasa unasikia unataka kushika imani ya Elia hapa, imani ya Maria hapa, ile au mawe 12 ni biashara yako, ni kazi yako, ni watoto yako, ni elimu, ni karia, ni ndoa, pesa yako, mipango yako, maono yako, ndio 12.
Amen.
Yeye kwa Mungu ni shida fulani kwa mwili wako, yeye kwa Mungu. Iko watu yako, yeye kwa Mungu. Iko biashara kwa Mungu. Ni wateja wako, yeye kwa Mungu. Ni kazi yako kwa Mungu. Ni duka lako, yeye kwa Mungu.
Yes.
Ni shamba lako, boma lako, mpe Mungu.
Amen. Amen.
Peleka mawe 12 hapo. Piga leo. Kila mtu ana mambo yake hapa. Tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu atukumbuke. Tuanze tarehe 1 na ushindi wa Kristo. Tuanze tarehe 1 na neema ya Kristo. Mungu abariki wewe dada, abariki wewe ndugu, abariki mabinti zetu, abariki vijana wetu, abariki wanakwaya, abariki wana youth, viongozi wote, jumuiya zote, na hata wageni wameingia leo wapokee upako katika
Jina la Yesu.
Soma.
Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo.
Akatoa mawe 12 kwa kabila hesabu ya Israeli, akatoa, akachukua watu yake, akaambia Mungu, angalia watu yangu masomo yao, angalia watoto yangu ndoa zao, angalia watoto yangu kazi yao, angalia mke wangu vile alivyo, angalia bwana wangu vile alivyo. Akatoa hesabu ya maisha yake, ile mazito anapitia, anamkabidhi Mungu. Ile malaika aliyetembea Elia, aliyetembea Mariamu, amtembelee, ampe neema. Hakuna mtu anakupa neema, ni Yesu peke yake. Kuna Mungu atabadilisha maisha yako, ni Yesu peke yake. Walikuwa wanafikiri utafariki, walikuwa wanafikiri utaangamia, Yesu atakuletea uhai. Nakupa uzima, nakupa amani.
Amen.
Kwa mikono pamoja, worship. Kwa mikono pamoja. Fungua moyo wako, ni uchungu sana. Wengine watoto yao, wengine biashara yao, wengine ndoa zao, wengine kazi zao, wengine mwili wao, wengine boma yao, wengine ndoa zao,
Yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema.
wengine kuoleka, wengine kuoa, wengine masomo, wengine kujenga, wengine kununua shamba. Moyo wako, moyo wako, mwachie Yesu.
Angalia maisha yake. Yesu atembelee, Yesu atembelee. Inaga Disemba, inaga Disemba, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Yesu atembee nao, Yesu atembee nao, tembea nao Baba. Kwa lango ya Disemba, kwa lango ya Disemba, kwa lango ya Disemba, kwa lango ya Disemba, miaka ya biashara, miaka ya kazi, miaka ya boma lao, miaka ya maisha yao. Yesu atembelee, Yesu atembelee, wape afya, wape amani, wape kibali, na wape nguvu. Nasema ni asante, na nikuja kitu tukiamini, tuseme amen. Haya, tukae chini. Wana youth panga viti, wana youth panga viti. Wana youth, wana youth, wana youth panga viti. Sitaki nikuone umesimama hapo.
Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Kama, kama, ba, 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 ba.
Asante. Asante. Chukua mfuko wako kwa matoleo yako, sadaka yako, leta mbele. Uiombee, omba neema ya Eliya, neema ya Mariamu ingie na maishani mwako ya matoleo. Hiyo ni sehemu ya sadaka kwa madhabahu ya Mungu, ilinde kazi yako, biashara yako, watoto yako. Karibu.
Amen. Asome maandiko.
Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Walichagua miungu mipya ili kuharibu wateule, lakini kulikuwa na vita. Lakini wateule walipoamini Mungu walishinda vita. Neno imani na kuomba Jumapili ya leo. Wageni wote wamekuja leo, washiriki wote, mabinti wetu, vijana wetu, wanakwaya, wana youth, viongozi wote, Mungu awabariki, watakase, washinde ya vita ambayo inawasumbua, washinde kama ni pande ya magonjwa, kama ni pande ya kazi, kama ni pande ya watoto, washinde vita katika Baba, katika jina la Yesu. Wakapelekea masauti, madhabahu zote sauti, madhabahu yote ya baharini, madhabahu yote ya wachawi, madhabahu yote ya waganga, madhabahu yote ya wanyama, madhabahu yote ya ndege, madhabahu ya mapepo, ya njia panda, ya njia panda, ya njia panda, hiyo madhabahu wakatumia mama, wakatumia ndege, wakatumia ndege, wakatumia pesa, wakatumia pesa, wakafunga pesa zao, mali yao, shamba yao, akili yao, mito yao, ndio madhabahu, ndio madhabahu, ndio madhabahu, ndio madhabahu, ya njia panda, ya njia panda, ajali, mauti, magonjwa, madeni, mikosi, kisirani, mbele yao, nakataa, nakataa, maroho, maroho. Amen, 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 katika Asante kutenda Baba. Asante kugusa uwezo wako. Wape kibali, wape neema. Wanapotembea Desemba, watembee neema yako, watembee nguvu zako, watembee uwezo wako. Nitasema na asante na nikushukuru tukiamini, na tuseme amen.
Amen.
Asante.
Tuliyekutana.